Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika kampuni ya Mantra Tanzania Limited. Kulia kwako unaona ndo mradi wetu wa majaribio. Kwa hiyo huu ndio mradi ambao mradi mkubwa utajengwa kwa mfano wa huu mradi wa majaribio ulivyo. Sasa asili ya urani yetu ambayo iko hapa katika Mto Mkuju, huu mradi wa Mto Mkuju haipo katika miamba. Kwa hiyo ipo katika udongo. Kwa hiyo hata katika barabara zetu unaziona. Sasa ule udongo unachukuliwa, utawekwa kwenye ule mkanda, alafu unasafirishwa. Unaenda pale kati kuna kinu ambacho kinakuwa kama mashine ya kufulia umeme, ya kufulia nguo. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba ule udongo utakuwa kule, alafu utazungushwa na kuoshwa. Sasa madini ya urani huwa ni mazito na huwa yanakaa chini. Kwa hiyo yatapitishwa katika process mbalimbali za kikemia mpaka mwisho wa siku tunaenda kupata final product ambayo inakuwa ni yellow cake. Sasa hii keki itafungwa vizuri kwenye mapipa ya lita kama 200, alafu hii ndio itakayosafirishwa. Lakini kampuni ya Mantra Tanzania Limited ni kampuni ambayo inafanya kazi na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna usalama mzuri zaidi wa haya madini kadri tunavyo yavuna, kwa sababu tunahitaji kama kampuni ndio tunafaidika, lakini kama nchi pia iweze kufaidika. Hatuhitaji shughuli zetu ziweze kuleta madhara katika taasisi zingine, kwa mfano za kiafya, mazingira. Kwa hivyo vyote huwa tunasimamia vizuri. Kwa hiyo wenzetu wa TAEC, taasisi ya nguvu za atomic, huwa tunafanya kazi nao vizuri, lakini pia huwa tuna standard za kimataifa ambazo hizi huwa tunazingatia sana. Uzuri kampuni ya Mantra Tanzania Limited, kampuni tanzu Uranium One na Rosatom ni kampuni ambayo inaongoza duniani katika uchimbaji wa uranium, na mpaka sasa tuna rekodi nzuri na tupo tayari katika kuishikilia hiyo. Sasa swali ni kwamba baada ya hiki nini ambacho tunaweza tukafanya, kwa sababu ujenzi unaanza mwaka 2026. Ujenzi huu utakuwa wa miaka 3, tutajenga mgodi mkubwa. Kujaribu tu kukupa picha mgodi mkubwa ulivyo, kile kinu unachokiona hapa kati utakuwa ni mkubwa sana, na hapa tunajaribu kuona ni namna gani ambavyo tunaacha kwa ajili ya kujenga uwezo, wazawa waweze kunufaika, waje wajifunze. Urani ni sekta mpya ya uchimbaji hapa Tanzania, lakini tunataka kuwa magwiji kwa sababu tunajua kwamba utafiti unaweza ukaendelea sehemu mbalimbali na kuweza kugundua madini haya ya urani ni namna gani ambavyo tunaweza tukayatumia. Sera yako kuhusu masuala ya umeme nayo tunaizingatia. Kampuni yetu tanzu ya Rosatom ipo katika mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukanufaika kutokana na madini haya ya urani katika swala zima la kuzalisha umeme. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Nipende kuwasilisha. Asante.
Asante sana. Oh, maswali.
Karibu. Ya mbele yako.
Eh?
Karibu.
Ukiacha ile kuvuna na kufanya yale makeki utakayoyapeki na kuyasafirisha, hakuna byproducts zinazoweza kuzalishwa nyingine ambazo zingeweza kusaidia hapa nchini?
Kwa sasa bado, kwa sababu hata ile urani ya mwisho ambayo tunaivuna sio kwamba ndio inaweza ikatumika kwenda kuzalisha umeme au na kutumika katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba ile urani inaenda kuongezwa thamani, tunaita enrichment. Kwamba sisi tunaongeza thamani kutoka katika udongo mpaka ile yellow cake, hatusafirishi udongo kama ulivyo. Sasa ikishafanyiwa ile enrichment, elements zilizopo katika ile urani ndo zinatolewa. Kwa mfano zinaweza zikatolewa elements ambazo wanasema kwamba bwana, hii zinaenda kutengeneza mafuta kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini pia kuna mingine ambazo zinaenda kutengeneza, zinatumika sana mahospitalini katika masuala ya mionzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa ambacho tunaweza tukafanya ni hiki, lakini ndo hicho ambacho tunapokuwa tunaongea kwamba kama kampuni tunatoa sana kipaumbele kwamba tuweze kuzalisha umeme hapa nchini. Kwa hiyo pia ni namna pekee ambayo tunaweza pia tukaongeza thamani kutokana na asili ya madini yetu ya urani yaliyopo hapa nchini.
Kwa hiyo mbali na mtambo mkubwa utakaojengwa wa kuchimba na kufanya hayo makeki, labda ni mawazo yatakayokuja baadaye, kwa sababu na kama kutafanywa umeme, ina maana yale makeki yataanza kutolewa hivyo vitu hapa vya kufanyia umeme, vya kuzalisha umeme.
Mheshimiwa Rais, hilo ni swala ambalo ni fursa napo mojawapo ambayo tunaweza tukaitazamia, na sisi kama kampuni najua tunapata ushirikiano mzuri sana na Wizara yetu ya Madini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukazungumza na kuona uwezekano wa kuongezea thamani hapo katikati ili tuweze kuamua kwamba tunatumia kwenye umeme au katika sehemu nyingine.
Vya dawa dawa hivyo ndio muhimu zaidi.
Yes, sahihi kabisa. Ndio. Kwa sababu sasa hivi teknolojia inavyoenda inahitaji sana umeme wa urani.
Yeah.
Na umeme wa urani ni miongoni wa aina ya umeme salama na safi ambayo inazalishwa. Na kwa bahati nzuri tunayo hapa. Na urani tulionayo hapa tunategemea kwamba kwa deposit iliyopo tunategemea kwamba huu uchimbaji unaweza ukafanyika kwa miaka takriban 20. Lakini wakati tunaendelea kuchimba, tunaendelea kufanya na utafiti kwa ajili ya kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukarefusha maisha ya mgodi. Kurefusha maisha ya mgodi ina maana nyingi, faida nyingi kiuchumi, lakini pia hata kijamii.
Haya, asante. Kwa hiyo mmeanza.
Asante sana Mheshimiwa, karibu.